Ni kwamba malalamiko yetu ni kwamba unajua huu mpira tukitaka uende mbali lazima marefali wawe fair na wasio wanachezesha mpira kwa maelekezo. Ukiangalia mpira wa leo hapa, asilimia kubwa kwanza Yanga kanyimwa penalti mbili za wazi. Kuna ile ya Faisal, kuna ile ya Kaseke, afu ikaja ikatokea penalti ya pili tukanyimwa. Inatokea upande wenzetu wanakuja kuwapendelea. Wachezaji wa Mbeya City walikuwa wanacheza na muda, walikuwa wanacheza na akili ya refa. Kwanza angalia ilikuwa Mbeya City wanafanya faulo, wakishafanya faulo wanaanza wanapoteza, wanachukua muda mwingi, lakini refa alikuwa hatumii uamuzi wa kuiadhibu. Yaani kwa kifupi refa hakuwa fair kabisa. Nadhani huyu refa ni mtu ambaye inabidi waangaliwe, wachunguzwe, bodi ya ligi wakae wajadili hili swala, wazungumze kwanza, waongeze adhabu ambazo wanatolewa hao waamuzi. Wao wanaamini kabisa kwamba hata ukimfungia mechi tatu, ukimfungia mechi kadhaa labda na faini ya shilingi kadhaa bado haisaidii. Mimi nashauri hao wangewapata hata adhabu za kifungo cha maisha, ili iwe inatolewa sio kujihusisha na soka, iwe inatumikia jela kama adhabu zingine inapokuwa kwenye makosa mengine, ili waweze kujirudia, kwa sababu haya makosa yamekuwa yakijirudia rudia. Kila Yanga ikicheza, mara nyingi waamuzi wanacheza kwa maelekezo, wanachezesha mpira kwa maelekezo. Hii mpira hatuwezi kwenda mbali. Tukienda kwa mfumo huu, angalia vurugu iliyotokea hapa leo, hadi refa mwenyewe wanashindwa kumuondoa hapa kwa sababu anajua kabisa nini ambacho amekifanya. Kwa hiyo hii kwa kifupi tunasema kwamba sisi kama shabiki wa Yanga, mimi kama Daudi Yanga, kupitia kundi letu la wakali wa VIPE tunasema kwamba hatujakubaliana na maamuzi haya ambayo ya mwamuzi aliyochezesha mpira wa leo, yeye pamoja na linesman line 2. Yule linesman namba 1 alikuwa vizuri, lakini yule line 2 ambaye alikuwa upande wa kule hakuwa fair kabisa. Kwa hiyo wajaribu kuangalia hivi vitu kama hivi visijirudie. Kwa kifupi, si mchezo wa leo hatujakubaliana nao kabisa.